Baraza la kutatua migogoro ya vyama vya kisiasa limetoa amri za muda za kusimamisha utekelezaji wa maazimio ya NEC ya ODM yaliyolenga kumwondoa Bwana Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama hicho. Hapo jana, maamuzi ya NEC yalilenga kumng'atua Bwana Sifuna kama katibu wa chama hicho baada ya mkutano wao mjini Mombasa iliyosheheni onyo kali kwa wanaokiuka kanuni za chama. Hata hivyo, hii leo Bwana Sifuna alitoa taarifa kwamba yeye ndiye katibu mkuu halali wa chama cha ODM na kwamba atapigania nafasi hiyo kwa vyovyote vile. Tangu kuaga kwa kinara wa chama cha ODM hayati Raila Odinga mnamo Oktoba mwaka jana, migogoro kali imeibuka katika chama cha Chungwa huku mirengo miwili zikizozana kuhusu msimamo na mustakabali wa chama cha ODM kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto. Baraza hili sasa limetaja tarehe 26 Februari kama siku ya kusikilizwa kwa kesi hiyo. Mitandaoni, hisia mbalimbali pia ziliweza kushamiri huku Wakenya wakitoa kauli zao baada ya ODM kutangaza kubanduliwa kwa Bwana Sifuna. Hii leo akizungumza, Bwana Sifuna alikuwa pamoja na mwanawe marehemu Raila Odinga, Bi Winnie Odinga, gavana wa Siaya County Bwana James Aggrey Bob Orengo, Godfrey Osotsi ambaye pia ni naibu kinara wa chama cha ODM, Bwana Brian Weke, Seneta Richard Onyonka na Babu Owino miongoni mwa viongozi wengine. Kumbuka ni taarifa zake Moses Dola kupitia MDTV, na unaweza ukanifuata vile vile kwenye mitandao ya kijamii, like, share na kucomment ili kupata taarifa kemkem.